Mwandagasya?
Anazungumza ni Mwalimu Isaya Benson Mwakilembe.
Bila shaka ni yeye kabisa. Vipi mchango wa gari umeshatoa?
Gari ya nani?
Hii mwenyekiti msaidizi, mwenyekiti msaidizi.
Wa taifa gani?
Wewe basi tuachane nayo.
Kuna michango inaendelea?
Wewe tuachane nayo basi hayo kama haujatoa mchango bwana.
Michango ipo. Sawa. Tuendelee mwalimu, tuendelee. Michango ya nini sasa? Hiyo si ndo urusi, ndo utapeli wenyewe huo.
Utapeli wewe umeambiwa mchangie mwenyekiti msaidizi gari.
Huo ndo utapeli wenyewe. Michango ya tunamchangia nani?
Utapeli wa nini?
Tungechangia mambo ya msitu, tuchangie huo, si ndo utapeli wenyewe huo? Tunamchangia, tunapeleka wapi?
Peleka wapi sasa si mwenyekiti apate gari jamani?
Wao wenyewe sio wameibiana, walipewa hela au nizungumze? Fulani alikula milioni 100, huyu kala milioni 100, huyu kala milioni 100, mpaka yule ndugu yako wa Iringa naye amekula milioni 100. Walipewa hela na michango ya nini Mwakilembe? Mchango una mtu anaumwa?
Basi tuachane na hayo bwana, tuachie michango yao, sisi tuendelee na mengine huko.
Haya.
Kuna nadharia na dhana kuwa huyu rais wetu Ibrahim Raisi wa Irani kuwa Israeli amehusika na habari ambayo imeshock wengi ni kuhusiana na kuwa ile ndege, kumbe rubani alikuwa anaitwa Helicopter ambaye alikuwa anafanya kazi na Mossad. Hizi habari je, umezisikia au ndio unaanza kuzisikia? Mimi ndo naanza kukuambia.
Hapana ndugu yangu Isaya Benson Mwakilembe. Habari hizo mimi ninazo na nimekuwa nazo tangu tukio limetokea, na imekuwa ni hivyo kwa miaka mingi sana kwamba ndani ya Iran, cha kwanza kabisa kufahamu kwamba intelijensia ya Israeli kuna hoja nyingi hapa kama tano hivi, na hoja hizi tutaichambua hatua kwa hatua, hatua kwa hatua mpaka tufikie mwisho, tufahamu ni nini hasa ambacho kimekuwa kinaendelea Mashariki ya Kati na dunia inazungumza nini kuhusu tukio ambalo limetokea la kuuawa.
Sawa.
Maana huyo ameuawa, tunamzungumzia Ibrahim Raisi, kiongozi huyu ambaye alikuwa anapendwa na alikuwa tayari yupo katika ulimwengu mwingine, ambaye anakubalika sana na baadhi ya mataifa duniani, lakini pia vile vile alikuwa anakubalika pia ndani ya taifa la Iran, lakini pia vile vile labda pengine wanasema kwamba never outshine your master ni tatizo. Never outshine your master. Kwa hiyo ndugu yangu Isaya Mwakilembe, ndani ya Irani kwenyewe wako Wayahudi, wako Waisraeli, wa Arabu, wako Mossad ambao ni Waarabu. Ndani ya Israeli, ndani ya Irani wako watu wengi sana ambao wanashirikiana moja kwa moja na intelijensia ya Israeli ambao ni Mossad. Na ndugu yangu Isaya Benson Mwakilembe, ufahamu wa kwamba Mossad kama Mossad, hatujasema kama Mossad wamemuua. Unajua lazima tuweke mambo sawa. Kuna mwingine anaweza akakurupuka huko kupuru kwamba oh, mmesema amemuua, imethibitishwa wapi? Hatujasema amemuua. Hatujasema Mossad wamemuua Ibrahim Raisi wa Iran. Tunasema hivi ya kwamba taarifa zilizopo, fununu zilizopo, yani watu wanaamini ya kwamba huenda Israeli amehusika kwa asilimia kadhaa katika mauaji na kifo cha Ibrahim Raisi, kiongozi ambaye kiongozi mkubwa ndani ya taifa la Iran. Lakini hapa tunajaribu kuweka mambo sawa na kudadavua na kudodosa dodosa nini chanzo cha kifo chake. Ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu ama ni mapenzi ya binadamu ama ni mapenzi ya Marekani mwenyewe ama ni wao wenyewe wameamua kumalizana wao kwa wao ndani ya taifa la Iran? Maana pia hiyo inawezekana kama ilivyotokea kwa upande wa Eugene Prigozhin, mkombozi wa Bahamuti. Mwalimu wa neno la Mungu, kuna kitu kinaitwa wanasema it was never a Mossad. Yani kuna hiyo sema it was never a Mossad, kwamba siku zote wanafanyaga tukio Wayahudi, tukio ambalo baadaye nyie kwa akili zenu, kwa upeo wenu mdogo, hamuwezi mkadadavua na hamuwezi mkathibitisha kwamba Mossad wamefanya, lakini behind the scene ama nyuma ya pazia wanakuwa wao ndo wameshiriki katika mauaji hayo, kwa sababu ya mazingira yalipo, mazingira yanavyoonyesha wao ndo wameshiriki. Kuna mtu ukimwambia Israeli amehusika na mauaji ya Ibrahim Raisi anakuambia hapana. Ukimwambia basi ni mapungufu ya serikali ya Irani kushindwa kuwalinda viongozi wake, anakuambia hapana. Ukimwambia basi ni Marekani amehusika, anakuambia imethibitishwa wapi? Basi ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hapo anakuwa kidogo na ukakasi, pia anakuwa haamini hivyo.
Lakini mwalimu wa neno la Mungu, it was never Mossad, wanasema wenyewe.
Mhm.
Mossad wanafanya kama matukio ambayo wewe kama wewe Mwakilembe hata uthibitishe vipi, hata ufanye nini, hauwezi kujua kama wao ndio wamefanya, na huwa hawatangazi kwamba wao ndio wamefanya. Inabaki hivyo kwa miaka mingi, miaka nenda rudi, inabaki kuwa hivyo, lakini hamtakaa mjue kama wao ndio wamefanya. Wanasema it was never a Mossad. Kuna hiyo principle kwamba it was never Mossad.
Mhm.
Hawajawahi kukubaliki na hawajawahi kuthibitisha kwamba wao ndio wamefanya hivyo. Na hii ni sambamba pia na mashirika mengine makubwa kama unavyosikia CIA, Central Intelligence Agency wa Marekani, wale wanafanyaga matukio makubwa duniani, matukio ya kushangaza, afu wanaficha zile dokumenti, wanaficha uthibitisho, wanakaa baada ya miaka 58, baada ya miaka 50 mpaka 58 ndio wanaachaga dokumenti kwamba wao ndio walifanyaga vile, baada ya muda kupita muda mrefu zaidi.
Mhm. Mm.
Na wanaweza pia wakafuatilia jambo kwa miaka 20, kwa miaka 20, na pia wakakaa kimya wasiseme kwamba wao ndio wamehusika nayo mambo. Kwa hiyo it was never said to be or Mossad, or it was never said to be or CIA, kwamba huwezi kuwakuta katika hizo engo, katika hayo matukio, hata kama wao ndio wamefanya.
Mm.
Wana uwezo wakafanya jambo alafu wakajitoa kwenye ushahidi, nyie mkatafuta na mkatafiti na msipate ushahidi wowote ule. Kwa hiyo mwalimu, taarifa ambazo umezisikia za kwanza kuhusiana na huyo dereva ambaye alikuwa anaendesha hiyo helikopta ambaye naye wamempa jina la siri la helicopter.
Rubani. Mm.
Helicopter sio helicopter, anaitwa helicopter. Taarifa hizi Mwakilembe hazijatoka kwetu sisi, ama taarifa hizi sio zako wewe Sababu Mwakilembe.
Mm. Mm.
Taarifa hizi zilichapishwa na moja ya chombo cha habari ndani ya Ufaransa.
Mm.
Ufaransa ndio walichapisha za mwanzo kabisa kwamba aliyekuwa rubani wa helikopta ambayo ilipata ajali milimani huko na ikaua viongozi wakubwa wawili wa Irani, kwa maana kwamba Hussein yule Abdulhamin na mwingine huyu ambaye anaitwa nani huyu Ibrahim Raisi, alikuwa ni rubani ambaye alikuwa anatumika, yani informer ama mfanyakazi wa Mossad kwa siri. Taarifa hizi zilichapishwa na moja ya gazeti kubwa tu ndani ya Ufaransa, lakini baadaye taarifa hizi huja zikafutwa, ndio taarifa hizi zikaenea ulimwenguni kote.
Mm.
Wasema ogopa sana teknolojia, mwalimu wa neno la Mungu.
Mm.
Kwa ukiposti kitu watu ukafuta, lakini watu washapata ujumbe tayari, basi inakuwa ndio hivyo. Umesema dhana ama dhani ama nadharia, na hizi zinabaki kuwa nadharia, sababu hata Adolf Hitler mwenyewe wanasema wengine aliuawa, wengine alikuwa kwenye asidi, wengine alilipuka, wengine alijiua.
Mm.
Hizo ni nadharia zote ambazo mpaka sasa hatujawahi kuthibitisha moja kwa moja kwamba Adolf Hitler aliuawa ama aliuliwa ama alilipuka ama alitupiwa kwenye asidi ama alikunywa sumu, haijawahi kuthibitika mpaka leo. Zote baki kwa nadharia tu ambazo zinazungumzia kifo cha Adolf Alois Hitler, na vivyo hivyo hii kifo ambayo kimetokea cha huyu ndugu yetu Ibrahim Raisi itabaki kuwa nadharia, hutakaa ufahamu ukweli moja kwa moja.
Mm.
Hata serikali yao wenyewe Irani haitakaa ifahamu ukweli juu ya kifo cha ndugu yao Ibrahim Raisi mpaka miaka na miaka ipite, hutakaa uje ufahamu ukweli. Japo mataifa mbalimbali yametokeza, si Urusi, si China, si Venezuela, si mataifa vingi vingi, kwamba hivyo mataifa kama 16 20 hivi, kwamba wako tayari kumsaidia Irani ili kuchunguza chanzo cha kifo cha ndege iliyotokea, wako tayari kumsaidia Irani.
Mhm.
Kwa hiyo kama ulisikia kuna huyu bwana ambaye ametumika akaiangusha hiyo helikopta makusudi, kwa sababu pia vile vile mazingira yanaonyesha kwamba zilikuwa helikopta tatu, zilikuwa tatu, mbili zilitangulia mbele, moja ikabaki nyuma, na zile mbili zilifanikiwa kutua salama, ila moja haikutua salama.
Eh. Eh.
Kwa nini?
Mhm.
Kama kulikuwa na hali ya hewa mbaya, Mwakilembe, mwalimu neno la Mungu, mbona hizi mbili zilifanikiwa kuvuka ile hali ya hewa mbaya mlima?
Mm. Mm.
Lakini pia kuna nadharia inasema hivi, wa majasusi wa Israeli ni wataalamu sana wa kucheza na hali ya hewa na matukio.
Mhm. Okay.
Yani wewe si adui yao, ni wataalamu sana wa kucheza na hali ya hewa na matukio.
Eh.
Wanaangalia kwenye hii hali ya hewa tunaweza tukafanya tukio fulani, wanakugonga pap, afu wenyewe wamepotea.
Mhm. Mm.
Na ipo taarifa kwamba huenda ile ndege ilipigwa kwa sababu ya hali ya hewa ya eneo lile.
Eh.
Ile ndege ilichaguliwa yenyewe, ilipigwa na kitu kizito, yani ilipigwa ikaanguka.
Oh.
Yani kuna ndege kupigwa ikaanguka, kama ilivyokuwa kwa kifo cha Prigozhin mwenyewe pia, ile kuta yake ya Prigozhin waleka mlipuko kama bomu ikalipuka angani, ikawa inaporomoka.
Ilikuwa inaporomoka, yaani ilikuwa idondoki, inaporomoka kuja milimani huko, mwisho wa siku pigo zinakapotea katika mazingira na ikawaka moto. Na hii ya Ibrahim Raisi kwamba kupitia kwa sababu ya mazingira hali ya hewa, basi huenda pia ni nadharia pia tunazungumza kwamba huenda labda ilipigwa ikadondoka, iweje zingine zifaulu kupita afu zingine ni moja idondoke. Na pia vile vile Mwakilembe, kuna makosa ambayo yalifanyika. Mada hii nitaizungumzia kwenye sehemu ya pili kwamba je, au ni Irani wenyewe wamemuua Ibrahim Raisi?
Mhm.
Sababu pia kumbuka hawa wawili, yule nani yule, kumbuka mna mbunge mmoja wa Uturuki naye alikuwa aliwatukana sana Wayahudi sana, matusi mengi, Wayahudi ni mashetani, ni wakina Adolf Hitler, wauaji wakubwa. Mbunge anatukana bungeni, anatukana serikali nyingine kupitia bunge. Mbunge wa Uturuki yuko bungeni anaitukana Israeli matusi makubwa.
Mhm. Mm.
Wiki ya kwanza, wiki ya pili, walimkuta amekufa kifo kibaya, na hii haijawahi kuthibitishwa.
Mm.
It was never said to be Mossad. Yaani hata siku moja hutakaa usikie Mossad wamehusika. Wanafanyaga matukio ya kipumbavu, matukio ya kishetani namna hii, alafu huwezi kujua kama ni wao.
Mm. Mhm.
Hapo Iraki hapo, hapo Irani hapo, hapo Irani hapo mwaka 2022, sawa, yuko mmoja ya wanasayansi nguli kabisa wa nyuklia ambao Irani ilikuwa inamtumia kwenye nyuklia, yupo nguli kabisa hapo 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 Irani hapo, alikuwa amekufa kwenye gari, amekufa kwenye gari. Na yuko mmoja alipigwa na ile makombora ya Marekani inaitwa Ninja Bomb.
Mhm.
Yana visu hivi, ngome inatuma pup, alafu inachinja watu.
Mm.
Yaani ngome inatoka kwenye gari pup, alafu visu vinachomoka inachinja watu pale pale. It was never said to be Mossad. Hawajawahi kusemaga ni wao popote pale.
Mhm.
Huwezi kusema ni sisi tumeua, hapana. Hata walivyoua maafisa 12 tarehe 1 mwezi wa 3 2024 katika ubalozi mdogo Damascus nchini Syria, hawakusema ni wao. Ila sasa moja kwa moja ili wao ndio walishambulia, ila hawakusema ni wao. So it was never said to be Mossad.
Mhm.
Huwa hawasemagi ni wao, na huwezi kuthibitisha kama ni wao, na wala hawakubali kama ni wao.
Mm.
Ni nyie huko mliko, mseme ni wao, mseme sio wao, mtajua wenyewe.
Mhm.
Mtajua wenyewe. Ndivyo jinsi ilivyo Mwalimu Mwakilembe. Kwa hiyo anayekwambia kwamba tuthibitishie, hawathibitishagi na huwezi kwa sababu ushahidi wanaufuta moja kwa moja.
Mm.
Jambo la mwisho Mwakilembe, mwalimu, neno la Mungu,
Mhm.
helikopta yote.
Mm.
Alafu siku hizi katika ulimwengu wa sasa hivi viongozi wengi hawatumiagi mahelikopta.
Mm.
Tazungumza baadaye mwalimu. Mwalimu, nikushukuru bwana.
Na mimi nakushukuru, ila mchango bwana, mchango
Umesema wanamchangia mwenyekiti gari.
mwenyekiti gari bwana, naomba mchango bwana.
Mwenyekiti wanamchangia au ni katibu mwenyekiti au ni makamu?
Makamu mwenyekiti, si ndio mwenyekiti wewe makamu?
Huyo makamu gari yeye huwa hanaga.
We kachange mchango, acha kelele.